Siku chache zilizopita, serikali ya nchi ya Niger iliambia nchi ya Marekani kuwa iondoe majeshi yake kwenye nchi hiyo ya Niger kwa sababu nchi hiyo ya Niger haitaki kushirikiana na majeshi ya Marekani. Lakini nchi ya Marekani haikutoa tamko lolote na inaonekana kuwa majeshi ya nchi ya Marekani bado hayako tayari kuondoka kwenye nchi hiyo ya Niger. Kwa hiyo wananchi wa Niger, kama walivyofanya kwa majeshi ya Ufaransa na balozi wa Ufaransa walivyogoma kuondoka kwenye nchi hiyo baada ya kufukuzwa, wananchi wa Niger wakaamua kuingia mtaani na kuandamana wakitaka kwamba majeshi hayo ya Ufaransa yaondoke na balozi wao. Vivyo hivyo wamefanya kwa majeshi ya nchi ya Marekani, ambapo hivi karibuni wananchi hao wa Niger wameamua kufanya maandamano wakitaka majeshi yao Marekani yaondoke, na wamesema kuwa wataendelea kufanya maandamano hayo hadi wahakikishe kwamba majeshi yote ya nchi ya Marekani yameondoka kwenye nchi hiyo. Pia hivi karibuni nchi ya Urusi ilituma wanajeshi wake nchini Niger ili kuwapa mafunzo wanajeshi wa Niger kwa ajili ya kuongeza ulinzi kwenye nchi hiyo ya Niger. Taarifa nyingine inasema kuwa rais huyo wa Niger Abdourahamane Tiani hivi karibuni ameamua kubadilisha uongozi wote kwenye serikali yake uliochaguliwa wakati wa uongozi wa rais wa zamani wa nchi hiyo Bwana Mohamed Bazoum, ambaye alipinduliwa na serikali ya General Tiani ambayo ndiyo inaongoza nchi hiyo kwa sasa. Rais huyo wa Niger ameamua kufanya maamuzi yao ya kubadilisha uongozi huo wa zamani ili aweke uongozi wake ambao anauamini kuwa utaendana na kasi yake ya maendeleo anayoyataka kwenye nchi hiyo. Pia nchi hiyo ya Niger imesaini mkataba wa mafuta na nchi ya China, ambapo nchi hiyo ya China imelipa dola milioni 400 kama kianzio ili kuanza kufanya kazi kwenye nchi hiyo ya Niger. Makubaliano hayo yalifanyika hivi karibuni kati ya waziri mkuu wa nchi ya Niger na mwenyekiti wa kampuni ya petroli ya nchi ya China, kampuni ambayo inaitwa CNPC. Pia serikali ya nchi ya Niger imekubali kuipa nchi ya Mali lita milioni 150 za dizeli kwa bei nafuu baada ya nchi ya Mali kukabiliwa na upungufu wa mafuta kwa kipindi hiki. Pia serikali ya Niger imesema kuwa inaenda kufungua kiwanda cha mafuta chenye ubora wa kimataifa ambacho kitakuwa kinatengeneza mafuta aina zote, na kiwanda hicho kitakuwa maalum kwa nchi tatu za Niger, Mali na Burkina Faso. Nchini Mali pia kuna taarifa inayosema kuwa rais wa nchi ya Mali Assimi Goita amesimamisha kwa muda shughuli zote za kisiasa kwenye nchi hiyo ili kuweka juhudi na nguvu kwenye ujenzi wa nchi hiyo. Rais huyo ambaye aliingia madarakani tarehe 28 mwezi wa 5 mwaka 2021, moja ya sababu zilizomfanya rais huyo kusimamisha shughuli za kisiasa kwenye nchi hiyo ni kwa sababu vyama vingi vya siasa kwenye nchi hiyo ya Mali vinategemea kupewa pesa na ufadhili kutoka kwenye nchi ya Ufaransa. Na kama unavyojua kwamba nchi ya Mali ipo kwenye vita ya kiuchumi na nchi ya Ufaransa, na ukumbuke kuwa nchi zote za Afrika ambazo zilitawaliwa na nchi ya Ufaransa zinatumia pesa inayoitwa CFA franc, ambayo pesa hiyo inatengenezwa nchini Ufaransa. Kwa hiyo kwa mazingira kama hayo, inaonekana wazi kuwa kama nchi hiyo ya Mali itafanya uchaguzi wa rais, ni wazi kuwa serikali ya nchi ya Ufaransa inaweza kufanya juhudi zake zote kufadhili vyama pinzani ili washinde urais na kuitoa serikali hiyo ya mpito ya nchi ya Mali iliyokuwepo kwa sasa madarakani, ambapo serikali hii ya Mali iliingia madarakani kwa mapinduzi ya kijeshi na lengo lake kubwa ni kutaka kuitoa nchi hiyo kwenye utumwa wa nchi ya Ufaransa, ambapo tunajua kwamba nchi ya Ufaransa imezinyonya nchi nyingi za Afrika kwa muda mrefu, na lengo la serikali hii ya Assimi Goita ni kuitoa nchi ya Mali kwenye utumwa wa nchi ya Ufaransa. Nchini Burkina Faso pia kuna taifa linalosema kuwa serikali ya nchi ya Burkina Faso imewafukuza wanadiplomasia watatu wa nchi ya Ufaransa na kuwapa masaa 48 kuondoka kwenye nchi hiyo ya Burkina Faso. Moja kati ya mambo waliokuwa wanataka kuyafanya wanadiplomasia hao wa Ufaransa ni kushawishi wananchi wa Burkina Faso kutaka kufanya uchaguzi kwenye nchi hiyo, kitu ambacho serikali hiyo ya Burkina Faso imepiga marufuku kwa sasa, kwa sababu nchi hiyo ya Burkina Faso pamoja na nchi za Niger na Mali zipo kwenye mchakato wa kuziunganisha nchi hizo tatu kwa masuala ya kiuchumi, ulinzi na masuala ya kisiasa pia. Na mambo mengine yote yataendelea kama kawaida baada ya nchi hizo tatu kuungana na kuweka mfumo ambao utaleta maendeleo endelevu sio tu kwa kizazi hiki bali hata kwa vizazi vijavyo vya Afrika, kwa sababu mifumo ambayo nchi za Kiafrika inatumia kwa sasa ni mifumo ya kikoloni ambayo iliwekwa ili kuwanufaisha wakoloni na sio wa Afrika. Pia nchini Chad kuna taarifa inayosema kuwa serikali ya nchi ya Chad imesimamisha shughuli za majeshi ya Marekani kwenye nchi hiyo na kuyataka majeshi hayo ya Marekani kuondoka kwenye nchi hiyo haraka iwezekanavyo. Serikali hiyo ya Chad hivi karibuni ilituma ujumbe kwa serikali ya Marekani, ujumbe ambao ulikuwa unaeleza kuwa serikali hiyo ya Chad imevunja makubaliano ya majeshi hayo ya Marekani kuwepo na Endelea kufanya shughuli zake kwenye nchi hiyo ya Chad. Nikumbushe kuwa nchi hiyo ya Chad ina historia ya kuwa kibaraka wa nchi ya Ufaransa kutokana na historia ya uongozi uliopita kwenye nchi hiyo. Hata hivi karibuni baada ya serikali ya Niger kuyafukuza majeshi ya Ufaransa kwenye nchi yake, majeshi yao ya Ufaransa yalienda kwenye nchi ya Chad na majeshi yao ya Ufaransa yapo hadi leo hii. Lakini inabidi tuelewe kuwa rais wa sasa wa Chad Mohamed Idriss Déby ambaye ametimiza miaka 40 mwezi huu, rais huyo ambaye ameingia kwenye utawala kwa mapinduzi ya kijeshi kwenye nchi hiyo ya Chad, na siku ya tarehe 6 mwezi wa 5 mwaka huu nchi hiyo itafanya uchaguzi wa rais, na rais huyo wa sasa wa Chad atakuwa kati ya wagombea urais kwenye nchi hiyo ya Chad. Inaonyesha wazi kuwa rais huyo wa mpito wa Chad lengo lake ni kuleta mapinduzi ya kimaendeleo kwenye nchi ya Chad kama ilivyokuwa kwa nchi za Mali, Niger na Burkina Faso. Pia hivi karibuni rais huyo alituma ujumbe kwa nchi za Mali, Niger na Burkina Faso akitaka ushirikiano na ujirani mwema baina ya nchi hizo majirani za Afrika Magharibi. Vile vile rais huyo mwezi uliopita alifanya mazungumzo na rais wa nchi ya Urusi Putin kuhusu ushirikiano baina ya nchi hizo mbili kwenye masuala ya kiuchumi na kidiplomasia pia. Na tunajua pia serikali ya Urusi na serikali ya Ufaransa ni maadui, na kwa kitendo cha rais huyo wa Chad kufanya mazungumzo na rais wa Urusi pamoja na kutuma ujumbe wa kushirikiana na nchi za Mali, Niger na Burkina Faso inaonyesha wazi kuwa lengo lake ni kutaka kuondoa mfumo wa kikoloni kwenye nchi yake ya Chad, ambapo nchi ya Ufaransa na nchi ya Marekani zimeshikilia kwa kiasi kikubwa nchi hiyo ya Chad hadi sasa. Kwa hiyo rais huyo wa Chad anachotaka kufanya ni kwamba akishashinda kwenye uchaguzi wa rais unaenda kufanyika kwenye nchi hiyo mwezi ujao, kitu anachotaka kufanya ni kuondoa mfumo huo wa kikoloni kwenye nchi hiyo ya Chad. Lakini kitu anachohitaji ni ulinzi kwanza, ndio maana anatengeneza mazingira ya usalama ili kwamba akiingia tena madarakani na kutoa mifumo hiyo ya kikoloni awe na uhakika wa usalama wake, kwa sababu wakoloni wa Kifaransa na Marekani hawatokubali kuondoka kirahisi, wanaweza kutumia mbinu nyingine kumtoa kwenye utawala wake. Lakini rais huyo wa Chad anaamini kuwa kama nchi za Urusi, Mali, Niger na Burkina Faso zitakuwa zinamuunga mkono na kushirikiana naye, anajua kuwa nchi za Ufaransa na Marekani hazitoweza kumpindua kwa sababu nchi za Mali, Niger na Burkina Faso zimeshaonesha mfano wa kuigwa. Kwa hiyo ni hayo tu kwa leo family. Afrika tupo pamoja.